Bana Mange kaamua kumaliza utata na kuweka hadharani ushahidi kwamba ni kweli Paula na Diamond Platnumz walilala pamoja. Hii unaikumbuka vizuri pia kupitia hapa Hot Chamber. Mimi nilikueleza na nilikusomea ujumbe kutokea kwa Mange wiki moja iliyopita kwamba ni kweli eti Paula na Diamond Platnumz walilala pamoja. Vitu vingine tuvichukulie serious bana. Ni kama tu vile ambavyo watu huchukulia vitu poa. Mara kadhaa nimekuwa nikizungumza pia kwamba hakuna story ambayo huwa inakuja kwako mtazamaji na ikawa ni ya kubumba, yani eti ni vitu ambavyo vipo vimetengenezwa. Hizi ni story na ni mambo ambayo yapo wanayafanya ndugu zetu hawa celebrity, na sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kukusogezea tu, ila kazi ni kwako kuamua kuchukulia serious kwenye hizi michongo. Ni wiki moja imepita tangu tumekujuza pia kwamba Paula inasemekana yeye na Diamond Platnumz walikuwa na mahusiano. Leo kila kitu kipo hadharani baada ya Rayvanny kuandika waraka mrefu, hatimaye Mange ameleta ushahidi kwa mara nyingine tena ule ambao aliutoa wiki iliyopita kwamba Paula na Diamond Platnumz walipata nafasi ya kulala pamoja. Lakini hii inaleta image gani kwenye familia ya Masanja? Kwa sababu unafahamu pia kama Diamond Platnumz na Kajala wamewahi kudeti kwa muda mfupi, ambapo Diamond Platnumz pia alipata nafasi ya kupita kwa Kajala Masanja. Kwa hiyo Harmonize ni kama alikuwa anapita na bi mkubwa wake hivi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Paula amefuata nyayo za mama baada ya kuamua tena kutoka na bwana Simba, bwana Diamond Platnumz. Amekuwa ni mrembo ambaye amepiga matukio mengi kwa muda mfupi, lakini Diamond Platnumz ni msanii ambaye halazi damu. Do, huyu Simba sijui tumuhifadhi wapi jamani, watu wanakwenda kumuona kwa ajili ya utalii, kwa maana du, sio kwa matukio haya. Inawezekana wewe pia unashangazwa kusikia eti Simba na Paula walikuwa na jambo lao. Just imagine mtu tayari kashapita na mama mzazi. So alichotaka kukifanya Harmonize ni kama alichokifanya Diamond Platnumz kwamba ilikuwaje bana, Simba alipita mama na mtoto alafu mimi nikashindwa. Ndio maana alimtumia zile video clip Paula aweza kumuonesha utupu wake, akiamini pia Paula kumbe ana akili tu kama za mama. Alafu alikuwa anaamini pia Paula ni mtoto ambaye akili zake ni ndogo bado. Kwa hiyo alikuwa anaona kama Paula pia labda anawezekana akamkubalia tu bana kwamba mimi si jeshi. Ngoja nisome ujumbe wa Ray kuhusiana na kile ambacho amekiandika baada ya kugundua kwamba Diamond Platnumz na Paula alikuwa akidate. Anasema Rayvanny, hii ndio sababu ya kumwacha Paula. Halafu na kupitisha kwenye ujumbe wa Mange Kimambi na ushahidi wake. Rayvanny anasema nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe, and I'm so proud kuona kuwa una furaha na mahusiano yako sasa hadi leo. Anasema hujui kwa nini tuliachana. Rayvanny anasema hadi leo Paula hujui kwa nini tuliachana. So let me tell you, huu ndio ukweli wa Rayvanny, sababu iliyopelekea kumwacha Paula. Anasema the day nilijua unatembea na Diamond Platnumz. Anasema the day nilijua you F F U C K, hili ni tusi my brother, kumaanisha the day nilijua the day nilijua hilo tusi my brother, kwa maana the day nilijua unatoka ama unalala na Diamond Platnumz ama unalala na brother niliyemheshimu sana sana kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea mwenzake? Anamuuliza Paula eti kama uliweza kulala na Diamond Platnumz, ni nani ambaye alikuwa anamchezea mwenzake? Paula analalamika kwa sababu anasema Rayvanny ndo kamtoa usichana wake. Hapa chini Mange amekuja kuprove kwa huu ujumbe aliotoa wiki iliyopita ulikuwa unasomeka hivi, aliandika huyo mtoto kaliwa mpaka na Diamond Platnumz. Mind you, Diamond alishawahi kulala na Kajala. Kajala kidogo afe alipogundua kwamba Diamond anamlala tena mwanae. Ni kipindi kile kile Paula alipofungua duka Zeni Wasafi, wakawa wanafanyia promo duka la Kajala la Paula. Kajala akahamia kwa Harmonize, Paula yuko home peke yake, Diamond akawa analala kwa Kajala, na ndio kisa cha ushoga wa Zuchu na Paula kuisha. Jamani, leo nimeleta umbea wa hapo. Imagine mtoto kashia share dudu mpaka na anti zake na mama yake mzazi na kina Zama wako hapa wanamwambia ana nyota kali sana. Mambo ni mazito kweli kweli mtazamaji. Wanasema dunia hii ni ndogo, mtu mmoja hawezi kujaa. Unajua, nawaza kwa sauti tu ni nini hiki ninachokiona kwenye maisha ya hawa ndugu zetu artist, lakini sidhani kama nina sababu pia kuendelea kupoteza time, kwa sababu haya ndio maisha ambayo wao wameamua kuyaishi. Unajua ni nini? Mimi ni Samba. Unajua ni nini unachokitazama? Ni HOT Hot Chamber. Bahati uliyokuwa nayo kubwa mtazamaji ni wewe kuwa karibu na chama ili hapa Rawana. Mimi nikikwambia tuonane baadaye kuna ubaya gani? Basi endelea kuenjoy. Mimi tutakutana baadaye kidogo afu tuendelee kubonga na kupiga mastori. See you next time until we meet again.